Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tulionayo ni ibada ya kumaliza wiki kwa jina la Yesu na kuanza wiki nyingine tena kwa jina la Yesu, tukiwa na ufahamu kabisa ya kwamba hapa tulipofika si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa yeye aliyetushindia pale msalabani. Haleluya! Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na pia tukiwa na ufahamu kabisa ya kwamba hatuwezi kusogea hata hatua moja bila yeye. Bila Yesu sisi hatuwezi, na hata yeye amesema katika neno lake, bila mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo tuna ibada hii, na msingi wa ibada hii ni neno la Mungu ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameiachilia katikati yetu lipate kumponya kila mmoja anayesikia. Nitafungua ibada hii kwa maombi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema sana, kwa maana fadhili zako ni za milele sana, kwa maana uaminifu wako ni mkuu sana. Hata sasa Bwana umetenda, hata sasa Mungu umefanya. Baba, nalitukuza jina lako kwa ajili ya kanisa lako hili, wateule wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni Baba yetu wa mbinguni na duniani, ni tumaini letu, Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, uliyeumba lakini haukuumbwa ni wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu, ni sisi watoto wako Bwana, tunamimina mioyo yetu kwako. Ni saa nyingine tena hii Baba, kwa jina la Yesu Kristo tumekusanyika, kwa ushirika wa Roho Mtakatifu wa Mungu tumekusanyika, kwa neema yako Mungu iliyokuu tumekusanyika, kwa pendo lako Baba lililokuu tumekusanyika. Asante kwa kuwa wewe ni mwema sana, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, katika agano la damu yako takatifu ninaingia kwenye kiti cha rehema na neema kama mtumishi wako, mtumishi wako ni mtumwa wako Bwana. E Mungu, nakusihi rehema na neema juu yangu mimi kuhani wako, mtumishi wako uliyenichagua kwa ajili ya utukufu wako, na kuomba Baba upate kunisamehe kwa utukufu wa jina lako, unisamehe Bwana, mimi na nyumba yangu yote. Baba, tumekosa na kupungukiwa na utukufu wako. Msamaha wa damu yako Yesu, msamaha wa damu yako Bwana juu yangu, msamaha wa damu yako Yesu, na damu yako Yesu yenye kusafisha kabisa na kuondoa makosa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako ikanisafishe sasa. Sante Bwana Yesu, kwa kuwa kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Ndipo sasa Baba ninatubu kwa ajili ya kila mmoja wetu, watoto wako hawa Bwana, wa kike na wa kiume, pande zote. Baba, ninakuomba rehema zako na neema yako juu yao. Wewe uliyesema katika neno lako unamjua kila mmoja kwa majina, na umesema Bwana unawapenda upeo. Sante Baba kwa ajili ya upendo wako kwetu sisi wanadamu. E Mungu, nakusihi rehema, msamaha wa damu yako juu ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa, msamaha wa damu yako juu ya kanisa lako, wateule wako wa Bwana. Baba, wasamehe walipokukosea, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Msamaha wa damu yako kapite, neema yako isiwapungukie Baba. Kwa jina la Yesu naikimbilia damu yako ya sadaka, damu yako Yesu ikapate kumwosha kila mmoja wetu. Safisha mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu. Safisha Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kuwa kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho wa utakaso, pita sasa na nguvu ya utakaso, pita sasa na nguvu ya neema. Roho wa rehema na neema, pita sasa Bwana kwa jina la Yesu Kristo katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Na Baba, umesema walio wako na wajua, ukawatakase sasa, ukawaoshe na kuzidi kutufanya mwili mmoja, kiungo vimoja katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tukamilike Bwana katika mwili wako Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, na pendo lako Bwana likaenee katikati yetu. Baba, ni saa nyingine tena hii Bwana, kwa jina lako Bwana Yesu, mimi na kanisa lako hili Bwana tunaimaliza wiki hii, na kwa jina lako Bwana Yesu tunaianza wiki nyingine.
tukilitanguliza jina lako. Asante kwa kutupa neema ya ibada hii Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninapoenda kulisema neno lako sasa ulioliweka ndani yangu Baba, kwa utukufu wa jina la Yesu, tembea ukalithibitishe Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba yenye kufufua, nguvu yako yenye kuponya, nguvu yako yenye kuinua, nguvu yako yenye kuisha ikapate kutembea sasa, na jina la Bwana Yesu likatukuzwe milele na milele. Sante Yesu, naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, na kila inapopita inapita katika agano kuu la damu ya Yesu. Hakuna falme za giza wala nguvu za giza wala mamlaka za giza wala wakuu wa giza wala majeshi ya mapepo ambayo mapepo chafu katika ulimwengu wa kiroho wala shetani na mawakala wake wote watakuwa kuwa na mamlaka juu ya ibada hii, kwa kuwa imeatamiwa kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya ushindi, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila vikao vya kuzimu vilivyosimama ili kuzuia kusudi la Mungu kwa jinsi yoyote ile kupitia ibada hii, nami ninavibatilisha kwa damu ya Yesu, navitangua kwa damu ya Yesu, nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninaufungulia ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama huko mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na mapenzi ya Mungu yapate kusimama katika jina la Yesu. Utukufu na heshima ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo milele na milele. Oh, haleluya! Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Na damu ya Yesu ipate kutakasa masikio yetu ya ndani na ya nje, mioyo yetu ipate kutakasika kwa jina la Yesu, na Biblia zetu tunazinyunyizia damu ya Yesu. Roho wa Mungu, tembea na neno lako wewe Roho uliye hai, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katikati yetu unasema ya kwamba huwezi kumjua Bwana Yesu kama Mungu Baba hajakufunulia, na huwezi kumjua Mungu Baba kama Bwana Yesu hajakufunulia. Na hekima hii siyo hekima ya kiwanadamu, wapendwa, hii ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu maanake kipawa cha Mungu, yaani zawadi ya Mungu. Huwezi kumjua Mungu Baba kama Bwana Yesu hajakufunulia, na huwezi kumjua Bwana Yesu kama Mungu Baba hajakufunulia. Na kwa wewe ambaye umefunuliwa hili, basi neema ya Mungu imekuzukia. Haleluya. Wapendwa, moja kati ya mambo ya msingi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kuyafanya duniani ni kututambulisha au kutufunulia wanadamu Mungu Baba ni nani. Yaani anatufunulia Mungu Baba ni nani. Na jambo la pili kabisa la msingi, amekuja kuturudishia wanadamu, kuturudishia tena kile ambacho tulikipoteza katika bustani ya Eden. Amekuja kuturudisha wanadamu tena kwa Mungu Baba aliye hai, kwa sababu tulimkataa katika bustani ya Eden, tulimkataa. Na kwa sababu hiyo Yesu amekuja ili kuturudisha tena kwa Mungu Baba aliye hai. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwa damu yake ya thamani ametununua tena sisi tuliokuwa tumejiuza nafsi zetu, lakini sasa tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo amekuja kututambulisha na kutufunulia sisi wanadamu Mungu Baba ni nani, na amekuja kuturudisha wanadamu kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Jina la Bwana litukuzwe. Tukisoma neno la Mungu katika Mathayo 11 ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema, Yesu akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yoyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kumbuka somo letu, ujumbe wetu ambao Roho wa Mungu anauachilia katikati yetu uingie kwetu sisi wanadamu. Huwezi kumjua Bwana Yesu kama Mungu Baba hajakufunulia, na hauwezi kumjua Baba Mungu wa mbinguni kama Bwana Yesu hajakufunulia. Na hii tunaipata katika Mathayo 11:27. Yesu akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, Wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yoyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo hakuna amjuae Mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yoyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa neno hili, bila Bwana Yesu kukufunulia, basi hauwezi kamwe kumjua Mungu Baba wa pekee wa kweli. Na bila Mungu Baba kukufunulia, hauwezi kamwe kumjua Yesu Kristo mwanaye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata pale watu wanapokuwa wabishi kwa habari za Yesu, kwa kumpokea Yesu, hili neno hili ndio linakuwa limetimia kwao. Hakuna amjuae Baba kama Mwana hajakufunulia, na hakuna amjuae Mwana kama Baba hajakufunulia. Na niko hapa kukwambia hii ni neema ya Mungu, ni zawadi ya Mungu. Yaani wewe kufunuliwa hili ni zawadi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kuwajua hawa wote wawili, Mungu Baba wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma kwetu, mwanaye wa pekee, kuwajua hawa wote wawili ndio uzima wa milele. Yohana 17 mstari wa 3. Labda unajiuliza uzima wa milele ni nini? Yohana 17 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huwezi kupata uzima wa milele ikiwa utavitenganisha hivi, ikiwa utatenganisha huu ukuu wa Mungu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo bila kujua haya huwezi kupata uzima wa milele mwanadamu. Na neno la Mungu linasema wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yoyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Waibrania 1 ule mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Hii ni Waibrania 1 mstari wa kwanza na wa pili, kwa wewe ambaye unajiuliza. Mungu Baba ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi, hebu tuseme wote, mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku hizi, siku hizi unazoziishi wewe, anasema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mwisho wa siku hizi, Mungu Baba wa mbinguni anasema na sisi wanadamu katika Mwana, yani kwa mwanaye Yesu Kristo aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Na mwenye masikio ya kusikia na asikie. Ndiyo wapendwa, Mungu zamani alisema na baba zetu kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi katika manabii au manabii wa kina Musa tunawaona, lakini mwisho wa siku hizi anasema na sisi wanadamu katika mwanaye Yesu Kristo aliyemweka kuwa mrithi wa yote, wapendwa, na hakutokuwa na sauti nyingine zaidi ya hii. Heri asikiaye na kuamini. Yohana 6 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Oh, haleluya. Yohana 6 mstari wa 45, Yesu akawaambia, imeandikwa katika manabii, imeandikwa, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia, ambaye atasikia na kujifunza kwa Mungu, kwa Baba, huja kwangu, yani huenda kwa Yesu. Na Roho wa Mungu akupe kusikia kunako kusikia. Kila ambaye amesikia na kujifunza kutoka kwa Baba huja kwangu. Yohana 6 mstari wa 45.
Kila ambaye anasikia kutoka kwa Mungu na kujifunza kutoka kwa Mungu lazima ataenda kwa Yesu tu. Ukiona mtu analeta ubishi, ujue ya kwamba bado hajasikia wala hajajifunza kutoka kwa Mungu, hajaisikia sauti ya Mungu bado. Kwa hiyo kila aliyesikia na kujifunza kutoka kwa Mungu atamfuata, ataambatana na Bwana Yesu. Sasa ukiona unakuwa mbishi kumkubali Bwana Yesu, chunguza chimbuko la mafunuo unayoyapata, mafundisho unayopata, chunguza unasikia kutoka kwa nani, kwa sababu kila atakayesikia kwa Mungu lazima aende hii njia ya uzima, aielekee. Atakayejifunza na kusikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu kama unasikia kutoka kwa Mungu Baba wa mbinguni, lazima utamfuata Yesu Kristo. Haleluya. Yohana 8 mstari wa 19. Yohana 8 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Wanamuuliza Yesu. Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Oh, haleluya. Kama ungemjua Yesu, ungemjua na Mungu. Lakini kwa sababu humjui Yesu, hata Mungu mwenyewe humjui. Ingawa unamtaja Mungu, Mungu humjui. Mwanadamu, kama ungemjua Yesu Kristo, basi ungemjua na Mungu Baba wa mbinguni. Lakini kwa sababu haumjui Bwana Yesu, hata Mungu wa mbinguni hauwezi kumjua. Kumbuka maneno haya Bwana Yesu alikuwa anawaambia viongozi wa dini, tena wale walioshika sheria, haswa Mafarisayo, waliokuwa wanajiona wanamjua Mungu. Sasa akawaambia hivi, kama mngemjua Mungu, mngenijua na mimi. Sikiliza, pamoja na dini yako, pamoja na dhehebu lako, pamoja na mtumishi wako mzuri sana, usipomjua Bwana Yesu hauwezi kumjua Mungu Baba wa mbinguni. Kama ungemjua Yesu, ungemjua na Mungu Baba wa mbinguni. Ndugu zangu, neema hii ya uzima wa milele imekwisha kufunuliwa, lakini Mungu Baba hamlazimishi mwanadamu kuipokea. Ametupa kufanya maamuzi ya kuchagua mauti au kuchagua uzima, na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Heri anayeamini na kupokea neema hii, maana wakati wa mavuno umekaribia, maana Yesu yupo mlangoni. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Limeinu, liwano lako, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Limeinu, liwano neno lako Yesu, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Limeinu, liwano neno lako Mungu, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Limeinu, liwano neno lako Yesu, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Haleluya. Tukumbuke Isaya 53 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Yaani ni nani aliyeamini habari tunayoileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Niko hapa kukwambia mkono wa Bwana umefunuliwa wewe unayeamini. Na neno la Mungu linasema katika hiyo hiyo Isaya 53 ule mstari wa 4, ukianzia ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kumbuka habari hizi zinamwelezea Yesu ambaye wengi walimdhania amepigwa na Mungu na kuteswa. Lakini niko hapa kukwambia Yesu alikufa, Yesu alipata mateso ili achukue masikitiko yako, achukue masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa dhambi zetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Mstari wa 5 Isaya 53. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Oh, haleluya! Sisi tulipokuwa tumepotea, tumekuwa kama kondoo aliyopotea, na Bwana akachukua dhambi zetu, maovu yetu sisi sote, akamtwika mwanaye. Na kwa sababu hiyo amejeruhiwa kwa makosa yako Yesu, amechubuliwa kwa maovu yako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Sijui unapita mahali gani na sijui unapita kwenye teso gani, lakini niko hapa kukwambia kwa neno hili, neema ya Mungu ipo na inatosha kumwokoa mwanadamu. Wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Na yeyote anayejifunza na kusikia kutoka kwa Mungu ataenda kwa Yesu. Swali, kama upo tayari kumwamini Bwana Yesu na kumpokea, karibu haya maombi. Karibu haya maombi tuseme pamoja. Na baada ya hapo Roho Mtakatifu ananiambia niwaombee wenye udhaifu, niwaombee wagonjwa. Haleluya. Alafu tutamshukuru Mungu, tutaikabidhi wiki yetu katika mikono ya Mungu aliye hai. Tunaanza na kwa wenye utayari wa kumwamini huyu Yesu. Umelisikia neno lake, umejifunza kutoka kwake, upo tayari kumpokea? Wewe ambaye upo tayari, tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesikia habari zako ya kwamba wewe unaokoa na ya kwamba wewe ndiyo njia ya uzima, na mwanadamu hawezi kufika kwa Mungu Baba bila kupitia kwako. Kwa jina lako Bwana Yesu lenye kuniokoa mimi mwanadamu, ninakukimbilia leo. Ninakukimbilia Bwana Yesu ili nisije nikaaibika milele. Ninakuja kwako mimi mwenye dhambi, ninatubu kwako, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote na makosa yangu yote. Ninakuomba Bwana Yesu unisamehe, na kwa damu yako ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili yangu unioshe, unisafishe. Bwana Yesu, safisha maisha yangu, safisha njia zangu kwa damu yako takatifu, safisha nafsi yangu kwa damu yako takatifu, safisha moyo wangu kwa damu yako takatifu, safisha roho yangu kwa damu yako takatifu, safisha dhamira yangu kwa damu yako takatifu, safisha fikra zangu, ufahamu wangu, akili zangu kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, ninarudi kwako. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Leo hii ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ninakuamini Bwana Yesu na kukukiri na kukupokea wewe Yesu kama Bwana wangu na Mwokozi wangu na mfalme wangu.
na mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, ninaamini ya kuwa Baba Mungu alikufufua katika wafu, na ninaamini kabisa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu, ninakufungulia mlango wa maisha yangu. Ninakuomba unitakase kwa kweli ya neno lako na unibatize kwa Roho wako Mtakatifu na kunifanya mpya ndani yako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuingia ndani yangu kwa Roho wako Mtakatifu. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, nikuishie wewe Bwana na kuongozwa na kufundishwa na Roho wako Mtakatifu, ili nipate kulitimiza kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Limeinu, limeinu liwa neno lako Yesu, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo hata milele. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako hili Bwana. E Mungu, nakushukuru kwa kila mmoja aliyesema ndio kwako. Asante kwa kujifunua kupitia neno lako Bwana. Neno ni wewe mwenyewe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, asante kwa ajili ya maombi haya na ukiri huu Bwana, kwa kuwa nimeona nguvu zako zikishuka kwa watoto wako Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, nimeona ukitenda kazi. Asante kwa kuwa Bwana, kwa wingi wa huruma na rehema zako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai, watoto wako wamefunguliwa Bwana, wako huru sasa kwa jina la Yesu. Mauti zinaachia, magonjwa yanaachia, udhaifu unaachia kwa jina la Yesu. Mapepo yanaachia, majini yanaachia, falme za giza zinaachia maisha ya watoto wako sasa kwa jina la Yesu. Achia shetani, achia kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, kwa kuwa hawa sio wako tena, hawa ni wa Yesu. Hawa wametoka kwenye umauti, wameingizwa kwenye uzima wa milele kwa pendo lililo kuu, pendo la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pendo la Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe ugonjwa, ninakuamrisha kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, ondoka ndani ya mwili huu kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Ewe mauti, ninazungumza na wewe, ninakuamrisha kwa nguvu ya jina la Yesu, ondoka kwenye mwili huu, ondoka kwenye roho hiyo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamka uzima, natuma neno la Mungu kwa michubuko ya Bwana Yesu. Mama huyu amepona, baba huyu amepona kwa jina la Yesu. Kijana huyu amepona, ni kwa michubuko ya Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linapiga mbio, neno la Isaya 53, kwa jina la Yesu. Wamesikia habari, wamesadiki, wameamini, uzima wa milele uko ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Naamrisha falme na mamlaka za giza na wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo ama pepo chafu katika ulimwengu wa kiroho, achia maisha ya watoto wa Mungu, achia kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye maisha ya watoto wa Yesu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Wamechukua chapa zake Kristo. Shetani una mamlaka kuwataabisha tena kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Natamka ukombozi wa damu ya Yesu juu ya maisha yako, ukombozi wa damu ya Yesu juu ya kanisa la Bwana, ukombozi wa damu ya Yesu sasa kwa damu ya mwana kondoo wanakombolewa kutoka kwenye mateso, mateso ya familia, mateso ya ukoo kwa jina la Yesu, mateso ya nchi, mateso ya miji kwa jina la Yesu. Wanatoka sasa kwenye mateso ya ardhi, mateso ya anga kwa jina la Yesu, mateso ya urithi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka uwe mzima kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamrisha, naamrisha, naamrisha mwana simba na joka, nge na nyoka, achia, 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 achia! Hawa ni watoto wa Yesu, Ondoka shetani, ondoka, ondoka, ondoka na mizigo yako yote, ondoka na nila zako zote, beba uondoke kwa jina la Yesu. Enyi falme za majini, enyi falme za mapepo, enyi falme za giza, kwa jina la Yesu ondoka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Achia mwili wa Kristo. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mliingia kwa njia moja, mnatawanyika kwa njia saba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yale walioyapoteza, yaliyo mema Mungu aliyokusudia, natamka kurudi sasa. Haya, rudisha shetani yaliyo mema, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Ninatamka afya yako kurudi upya kwa jina la Yesu. Ninatamka amani yako kurudi kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima wa Kristo ndani yako kwa jina la Yesu. Ninatamka utajiri na heshima ndani ya Kristo kwa jina la Yesu. Ninatamka miaka ya uzima na amani kwa jina la Yesu katika mkono wako wa kulia, na utajiri na heshima katika mkono wako wa kushoto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, nuru ya Kristo ikakuangazie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, hatua kwa hatua na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, asante Roho Mtakatifu. Oh, asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Yesu kwa pendo lako lililo kuu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Upendo wa Mungu mkuu umepita vitu vyote. Oh, haleluya. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Asante kwa pendo lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa maana Bwana uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baba, kila aliyefungua moyo wake akakiri kwa kinywa chake kwa jina la Yesu, kwa neno hili hatopotea kamwe, bali Bwana Yesu umesema anayekuja kwako hutomtupa nje kamwe. Baba, nasema asante, asante Roho wa Bwana. Tazama Baba, tunakushukuru, tunaungamanisha sauti zetu, tunasema asante. Asante Baba, tumeimaliza wiki hii kwa jina lako takatifu. Asante kwa neno lako unaolifunua maishani mwetu, ni wewe Kristo unajifunua Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa uhai tulio nao, asante kwa uzima tulio nao. Kila mtu amshukuru Mungu sasa. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu usiyetupungukia kwa lolote. Mungu unayetulisha, unatuvisha, unatunywesha, unatuwazia mema usiku na mchana. Hakika tumekuona Bwana kwenye Jumatatu yetu, Jumanne yetu, Jumatano yetu, Alhamisi yetu, Ijumaa yetu, Jumamosi yetu, hata Jumapili. Tumeona Bwana ukitushindia vita vya siri na vya wazi. Tumeona ukituokoa na mitego yote ya yule mwovu. Tumeona Bwana ukitulipia kisasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza, umetenda, umejibu kuliko tuliomba na tunawaza. Baba, nasema asante. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe milele na milele. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana, tunaingia wiki nyingine tena kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu tunatamka kwa jina la Yesu kuikanyaga wiki nyingine tena kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Tamka, sema naikanyaga wiki hii nyingine tena kwa damu ya mwana kondoo, kwa ushindi wa damu ya Yesu na ikanyaga wiki hii kwa ushindi wa damu ya Yesu na ikanyaga wiki hii kila mahali zitakapokanyaga nyayo zangu kwa damu ya Yesu, na kanyaga kwa ushindi wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nikimwaga damu ya Yesu kwenye malango ya wiki hii kwa jina la Yesu. Baba, na wamwagie watoto wako damu yako takatifu Baba, katika jina la Yesu, asiwepo wa kupungukiwa aliyo mema Bwana, katika jina la Yesu, asiwepo wa kukata tamaa na kurudi nyuma katika jina la Yesu, bali mkono wako wenye nguvu, wenye kuinua, wenye kuisha, ukamfufue kila mmoja kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu uliyemfufua Kristo, ukafufue Roho za watoto wako, mioyo yao, miili yao iliyo katika hali ya kufa ikafufuke sasa katika Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, umesema utatufundisha na kutushauri, jicho lako likitutazama. E Mungu, jicho lako Bwana kwa jina la Yesu Kristo likatangulie, likawatazame wateule wako hawa Bwana, kwa kuwa ni mali yako Kristo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu natamka hakuna silaha itakayofanyika juu yao na kufanikiwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Amen. Mabaya hayatowapata wao kwa jina la Yesu Kristo, wala tauni mabaya hayatokaribia kwenye nyumba zao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu, bali wataona na kutambua ya kwamba ni mkono wako Mungu umewainua na kuwawisha, na jina lako Yesu limewaatamia katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, kama ulivyosema katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai, jina lako ni ngome imara, tunaolikimbilia tunakuwa salama. Basi Bwana Yesu, kwa jina lako wafunikwe Bwana, wakawe salama katika njia zao zote, na neema yako Baba isiwapungukie katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, msalaba wako wenye nguvu, nguvu ya msalaba kwa jina la Yesu Kristo kwetu sisi tuaminio, kwa jina la Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu yenye kutuokoa. Basi Baba, ninasimamisha msalaba wako kwa jina la Yesu ukaonekane majumbani mwao, kwenye biashara zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye kazi zao, kwenye hatua zao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu yapate kibali mbele zako siku zote za maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, ninakuomba utazame, utuchunguze kama kuna njia yoyote ile iletayo majuto ndani na nje yetu, ukatuepushie Bwana, ukatuongoze katika njia yako ya haki kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amen. Baba, nasema asante kwa ajili ya ibada hii. Hakika Mungu umetenda kuliko tuliyoomba na tunayowaza. Jina la Bwana Yesu lizidi kutukuzwa milele na milele. Asante Roho wa Bwana kwa kuiongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Na kila mmoja wetu aseme amen. Damu ya Yesu ikufunike na jina la Bwana Yesu lizidi kukuinua katika jina la Yesu. Amen. Na Mungu Baba akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293 144 na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.